Nashukuru Mungu kwa umbali huo. Hakika amekuwa Mungu. Nilipokuja katika huu huduma, nilikuwa mama ambaye hakuwa na jina, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya haya madhabahu yamenibadilisha. Nimekuwa jinsi nilivyo ni kwa sababu ya yeye Mungu. Wakati tulikuwa tuna praise mahali hapa, nikakumbuka wakati niingia More Than Conquerors 2002, 2004. Nikakumbuka shida zenye nilikuwa nazo, lakini nilipoingia More Than Conquerors nikajifunza, nikasikia nimekuwa na amani. Na walipokuwa wakiomba, I was dancing, nilikuwa ninaimba, ninaruka, spirit inanishika kwanza wakisema touch me once more. Bwana asifiwe. So hiyo kitu ilinikujia asubuhi ya leo, nikakumbuka siku hiyo sikuwa na chakula, siku hiyo sikuwa na mavazi, siku hiyo sikuwa na chochote. Nilikuwa maskini mpaka maskini wananiita maskini. Lakini Mungu amebadilisha maisha yangu, Mungu wa haya madhabahu. Bwana asifiwe.
Kama una uchungu, mpe Mungu heshima, sifa na utukufu anaostahili kwa jina la Yesu Kristo.
Nikawa nikikumbuka siku hiyo mtumishi wa Mungu Rev alipokuwa akisema ibada haingeisha kabla hajasema receive your ticket. So watu walikuwa wakichukua wakichukua, sijui ilikuwaga ni nini. Ibada haingeisha kabla hajawachilia tickets. Sasa mimi ninajiuliza, ticket nitaichukua inisaidie? Hata sijui tiketi yenyewe watu wanaendaga aje, inakuwaga aje watu wapate. Roho Mtakatifu akaninenea, nikasikia kwa masikio yangu, na watoto wako si watapata kupata hizo ticket. Bwana asifiwe. Na katika hiyo hali Mungu amekuwa Mungu. Na hali hiyo ukiona huyo mama mwenye alikuwa na ticket unashangaa, hata sijui hana hata hesabu hajui, lakini Mungu amebaki kuwa Mungu. Ni kwa sababu ametenda na amebadilisha maisha ya watoto wangu. Niko na watatu wenye walipokea ticket wako nje. Bwana asifiwe sana.
Somebody, Jesus is here. Somebody, I'm saying Jesus is here.
Nashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu ni haya madhabahu yalibadilisha maisha yangu. Wakati huo nilikokuwa kwa dini yenye nilikuwa, yani ilikuwa ninahubiri, ninasimama kwa wamama, lakini shida inanifuata tu hivyo. Nilipogundua haya madhabahu nikasema ya kwamba hata watu wote wakitoka, mimi ndio nitabaki na nitafunga chapi. Moyo wangu nilikuwa nimesema, kwa sababu kenye niliona mahali pale na kenye nimeona mahali hapa sio sawa. Ndiposa nikakwamilia More Than Conquerors. Nikasema wote waende, lakini mimi ndio nitafunga chapi. Na nimeona Mungu wa haya madhabahu kwa sababu amenitendea. Nimekumbuka nilipokuwa mahali hapa chini, nilikuwa maskini yule ambaye hata chakula singe afford kupea watoto wangu. Nikawa nikikumbushwa kuna wakati mmoja mtoto wangu Suleiman, nyinyi mnamjua, wakatoka shule, na kwa sababu sikuwa na chakula, anti yangu akawa amenipea mahindi hii mchemsho, akaniambia ndavunja, chemshia watoto. Nikawachemshia. Sasa Suleiman alipotoka shule akakuja akachukua hiyo mchemsho. Unajua kawaida watoto wanakimbia, hata ukimtuma atakimbia na hiyo mahindi akikula. Alipofika kwa duka akaulizwa hii na mwenye duka, hii mahindi umetoa wapi? Akasema hii mahindi ni mama amenipatia. Mama yako ametoa wapi hii mahindi? Akaambia yeye anti yetu alimpatia. Huyo mama, kwa sababu tulikuwa majirani, shamba yake na yeye, plot yangu na yake ilikuwa tunagawana. Akaambia mtoto, mahindi mlitoa kwa anti ama mumechuna kwa shamba yangu? Na unajua mtoto analete neno venye umemwambia. Akakuja akaniambia, mama wa duka amesema mahindi hatukutoa kwa anti, tumechuna kwa shamba yake. Nashukuru Mungu wakati huu ninaposimama niko na eka 4 ya mahindi. Nashukuru Mungu kwa sababu hiyo ni historia, ni historia yenye imepita. Hawa majirani wananishangaa.
Na katika hiyo shamba eka 4 kuna kitu kinatendeka, itakuwa ushuhuda ya siku ingine. Bwana asifiwe. Ushuhuda ambaye tena ninataka kutoa, wakati sitawataja majina kwa sababu